Kusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Ni wako si mwingine ni Pastor Maliti Ushuhuda, ambaye ni nakusalimu katika jina la Yesu tena majira haya, na namshukuru Mungu kwa ajili yako mahali popote ulipo unaponifuata katika vipindi vyetu katika channel yetu iliyoko pale YouTube ya Pastor Maliti Ushuhuda. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akuinue. Ni wakati mwingine tena ambapo ninakuja kukuletea kipindi chetu kingine cha kuweza kukushuhudia ama kukueleza mambo mbalimbali ambayo nilikuwa nikiyafanya kabla sikuokoka kipindi kile cha nyuma. Na kama unanifuata kabisa, ni wakati mzuri kabisa ambapo nataka leo nielezee kitu kimoja ambacho ni kibuyu ambacho nakiona kwenye picha yetu hapo. Tazungumzia sana hicho kibuyu, lakini hivyo vingine ni ambavyo nimevielezea siku zingine. Ni vile vifaa ambavyo nilikuwa navitumia kipindi nafanya kazi za uganga, ambao ulikuwa ni uchawi mkubwa ambao nilikuwa naufanya kipindi kile cha nyuma kabla sijaokoka. Biblia inaeleza wazi kwa habari za kuaminika kwamba kuna uchawi ambao unaendelea katika ulimwengu huu ambao tunauishi, na kuna maagano mbalimbali watu ambayo wanaweza kuyafanya na kuyaishi yale maagano. Wakati mwingine yale maagano yameleta matatizo au mateso kwenye maisha ya wanadamu. Biblia inakiri wazi kabisa kwa kusema kwamba uhakika wa kuwepo uchawi katika Biblia, tena mara nyingi kabisa inaeleza wazi kwamba uhakika wa kuwepo kwa uchawi kwamba upo na unaendelea kuwepo na kufanyika. Kwa Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 22 mstari wa 18 inaashiria kwa kabisa kwamba uchawi upo, na sio hapo tu, kuna mahali pengi katika Biblia inaandika kwa habari ya uchawi kwamba upo. Uchawi upo. Kwa sababu naeleza kwa habari ya uchawi. Imeeleza kwa habari ya uchawi mara 14 katika Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo, na kwa vitabu vingine kwa habari ya kuwepo wachawi ambao ni watu. Sasa hapa inasemea wachawi, kuna uchawi na wachawi. Uchawi ni yale mambo yenyewe ambayo mchawi anayafanya, lakini uchawi upo mara 14 Biblia inasema katika vitabu vya Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo inaeleza mara 14 kwa habari ya kuwepo kwa uchawi katika Biblia. Na inanieleza kwa habari ya kuwepo wachawi. Wachawi imeandikwa mara 20. Wachawi katika Biblia imeandikwa wachawi mara 20 kwamba wachawi wapo, imesadikika wapo. Na waganga wa kienyeji wapo, imeandika mara 18 kwamba waganga wapo, au waganga wa kienyeji, waganga hao. Na inasadikika waganga, neno hili waganga tu yenyewe imeandikwa, uganga imeandikwa mara 18 na waganga imeandikwa mara 21. Waganga mara 21 kwamba waganga wapo. Hao nao wanasadikika katika Biblia, inasadikisha kwamba wapo waganga. Na mimi mojawapo kabla ya kumwamini Kristo nilikuwa huko kuwa ni mganga wa kienyeji. Sio mwingine ni yule yule ambaye ni Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionizi, ambaye ninakuletea ushuhuda kutoka katika chaneli ya Pastor Maliti Ushuhuda. Nimeshuhudia na shuhuda hizi ziko pale YouTube. Watu wengi wananifuata pale YouTube kwa shuhuda hizi. Na ukifuata Promova TV au Davista Mata unanipata, na channel yetu inaitwa Pastor Maliti Ushuhuda. Unanipata katika shuhuda mbalimbali na mahubiri ya kila siku na shuhuda mbalimbali ambazo napohubiri Injili watu wengi waamini Kristo na pia kuleta shuhuda zao katika channel yetu hii. Ushuhuda unajenga, ushuhuda unatuonyesha jinsi tulivyokuwa na jinsi Mungu alivyotuokoa na kutuleta katika upendo wake. Kumbuka kwamba tunaokolewa kwa neema ya Mungu, wala sio mapenzi ya mtu aweza kujisifia kwamba ameweza kuokoa, bali ni kipawa cha Mungu pekee kiliyotufanya leo kuwa na neema hii ya wokovu. Nayo imeandikwa katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari ule wa 8, imeandikwa kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na matendo ya mtu, bali aweza kujisifia, bali ni kipawa cha Mungu, yani ile imani itokayo kwa Mungu inaokuja kuokoa ndani yetu. Maana kabla ya hapo tulikuwa na imani, ndio tunaitwa imani za kishirikina, imani za kichawi, imani mbalimbali, imani za kutokumcha Mungu. Hizo zilikuwa ni imani. Lakini tunapopata neema ya kuokolewa ni pale tunapoisikia Injili kama ilivyoandikwa na Mtume Paulo katika kanisa la Rumi. Alipowafikia watakatifu wa Rumi aliwaambia Injili chanzo, anasema kwanza, anasema kwamba wokovu huja kwa kusikia neno la Injili ya Kristo, yani kwamba wokovu unakuja kwa kusikia, na kwa kusikia ni imani.
Huja kwa kusikia, nako kulisikia ni neno la Kristo linalotoka kwa vinywa vya wahubiri. Tunaona Matendo ya Mitume, Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inaweka wazi kabisa, inaainisha matendo haya ya kishirikina jinsi yalivyokuwa yanatendwa na watu mbalimbali. Katika Matendo ya Mitume tunakutana na mtu mmoja hapo kwanza, Biblia inasema alikuwa akifanya uchawi. Inamtaja kama alikuwa akifanya uchawi. Uganga ni uchawi, mpendwa msikilizaji wangu, lakini leo nataka nielezee kibuyu ambacho kiko kwenye video yetu inayoendelea, na nitakuwa nikieleza, na kama Mungu atajalia nitaeleza na vingine vilivyopo hapo katika video yetu inayopita kwa njia ya picha, unaona kwa njia ya picha. Lakini leo nataka nielezee hicho kibuyu jinsi gani kilivyokuwa kinabeba agano. Kibuyu hichi kilikuwa sio kibaya, lakini unavyokigeuza kukifanyia matumizi kinageuka kinafata yale ambayo umekusudia. Hebu acha ni mshukuru Mungu kabla sijaendelea mbele zaidi napotaka kusema haya kwa siku ya leo. Baba mtakatifu, Mungu uishie mahali pa juu sana palikoinuka, wewe ni baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuinua baba yangu na Mungu wangu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Baba mwema, asante kwa ajili ya wakati huu. Ninakuinua wewe, ninakubariki wewe Mungu uliyeniokoa kutoka dhambini, kutoka uchawi, kutoka uganga wa kienyeji, ushirikina ambao Bwana ulinifungua vifungo hivyo ukanipa neema ya kukujua wewe Mungu wa kweli wa Bwana yetu Yesu Kristo. Ninakuinua baba yangu, ninakuinua Mungu wetu. Baba, asante kwa ajili ya majira haya. Tazama mtoto wako, niko mbele zako tena majira haya. Nahitaji kusema Bwana ukuu wako na uweza wako, lakini Bwana nitakuwa nikishuhudia yale ambayo Bwana ulinitoa huko nyuma zamani, ili watu wapate kujua hakika Mungu unawatoa watu mbali na kuwaleta kwako. Tangu mwanzo uliwapenda watoto wako walipokuwa utumwani kule Misri. Tangu ulipoona machozi ya watoto wako uliwatoa katika utumwa. Nami Bwana ulinitoa katika ule utumwa wa mateso ambao ulikuwa unautumikia, utumwa wa kichawi, utumwa wa uganga ambao ulikuwa unakaa barabarani, huko maji ya panda usiku, huko makaburini, huko kwenye majalala. Lakini Bwana ulinitoa huko madampo, ulinitoa Bwana kwenye kula kula vinyonga visivyoona, vipanya visivyoona, vindege visivyoona, kwa utukufu wa jina lako. Maana neno lako linasema katika kitabu cha Wakolosai, ile Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13, nasema Bwana ulituokoa tena ukatuhamisha ukatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Na kushukuru kwa ajili umeniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Nami sasa Bwana ninakuomba Roho Mtakatifu nipe sasa kuyafunua, kuzifunua zile kweli zako na kufunua kweli za shetani zibaki chini daima, bali kweli zako Mungu zikapate kuwa juu daima. Ukuu wako ukajulikane na uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru. Tazama neno lako linasema katika kile kitabu cha Ufunuo ya kwamba tunamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Baba, wale walio tayari hata kufa kwa ajili ya kazi ya Kristo, kwa ajili ya kazi yako Mungu, nami ni tayari hata kufa kwa ajili ya kutetea injili ya Kristo na kutangaza habari za injili ya Kristo. Katika jina la Yesu ninakuomba Roho Mtakatifu, nipe sasa kuweza kuyaeleza waziwazi yale ambayo Bwana ulinitoa huko, nawe Mungu umenipa neema ya kusimulia haya ili watu wajue ukuu wako, kwamba ni Mungu mwenye nguvu, hakuna kinaweza kusimama juu yako wala chini yako. Wewe peke yako uko juu daima na vyote viko chini yako. Ka utukufu katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ndugu msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji wangu unanifuatilia katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, ni wako Pastor Leonard Dionisi ambaye nimekuwa nikikushuhudia siku nyingi na nikileta habari njema hizi za ufalme, na nimekuja ili nikutie moyo au nikuambie ya kwamba yawezekana ulifanyiwa agano la kuingizwa katika kibuyu na lile agano likafanyizwa kwa vibuyu. Napozungumzia hivi nazungumzia habari, kuna maagano yanafanyika kwa vitu mbalimbali. Wengine wamefunga maagano, wamepitishwa kwenye vibuyu vyao, wakatamkiwa maneno, wakafungwa kwenye vibuyu. Wengine wamewekwa madawa, wengine waliogeshwa madawa kutoka kwenye vibuyu hivyo, na hivyo vibuyu vilikuwa na maagano mbalimbali. Taeleza juu kadri ya Roho Mtakatifu atakavyonipitisha tena niweze kuonyesha jinsi gani agano hili la kibuyu nilivyokuwa naweza kulitumia zamani na kuwafunga watu. Lakini acha nilisikize neno la Mungu kwanza, wakati hatujaenda, sijaenda kusimulia hili. Acha tusikize neno la Mungu kwanza chap chap. Biblia inasema na mtu katika Matendo ya Mitume sura ya 8 kwanza ule mstari wa 9. Biblia inasema na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza Wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simioni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Nimesoma mstari wa 9 hadi ule wa 13. Huo ndio mstari nitakaosimamia hapo, kwa sababu nataka nizungumzie kwa habari ya hichi kibuyu. Hichi kibuyu unachokiona katika picha nilikuwa nikikitumia katika kazi za uganga zamani, ambao nilikuwa ni uchawi mkubwa. Kibuyu hiki nilikuwa nakitumia kama tunguri ya uchawi, tunguri ambayo ilibeba agano lenye dawa mbalimbali, lenye dawa ndani ambayo ilikuwa naitumia kuweza kuogeshea watu mikosi ama kuwachanja mvuto. Ule mvuto ambao ulikuwa unakaa humo, nilikuwa nikimchanja mtu yeyote ambaye nimeazimia kumfanyia dawa hiyo, na ulikuwa unaweza kufanya chochote. Kwa mfano, kutumia kutoka dawa kwenye hichi kibuyu ambayo ilitengenezwa ikachanganywa mfupa wa albino ama mzungu. Na mara nyingi nimekwisha kutoa ushauri katika serikali yetu ya taifa la Tanzania na mataifa mengine pia. Kama vipi wangelijua kabisa, wangelizuia hata vile vibali vya uganga wa kienyeji. Maana hata mimi nilikuwa navyo vibali vya uganga wa kienyeji na nilivikata mkoa wa Katavi mwaka ule kipindi nafanya ule uganga, lakini bado Mungu alikuwa mwaminifu, hakuweza kuniacha, bali aliendelea kunitetea na kunipigania na kunitoa huko. Ndio maana leo nataka nizifunue hizi kweli zote, niweze kuziweka wazi kabisa. Na kama unanisikiliza, na Mungu wa mbinguni anaweza kukusaidia kabisa. Watu wengi mmeingia kwenye maagano hayo, na mmeingia katika vifungo hivyo, na mmeingia katika mitego hiyo, na mmeendelea kuteseka bila kujua, lakini Mungu wa mbinguni anaweza akawatoa huko na akawaweka huru kabisa. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, tena ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye uweza mkuu. Sikiliza ndugu mpendwa mtazamaji wangu ambaye unanisikiliza, ni kwake wazi kabisa. Lile agano nililokuwa nalitumia kutumia kile kibuyu. Ukikiona kibuyu sio kibaya sana. Kibuyu unaweza ukatumia kwa kunywea maziwa, unaweza kuweka maji, na wengi wanafanya hivyo. Lakini mimi nilikuwa nakitumia kuhifadhia, kinaitwa tunguri ama tunguri ambayo ilikuwa inahifadhi dawa ambayo naweza nikachukua mle ile dawa, na ilitengenezwa kwa vizimba mbalimbali kuchanganywa na miti. Watu wengi wanasema labda napozungumza hivi nafundisha kutengeneza dawa. Sikiliza, sifundishi kutengeneza dawa wala sifundishi uganga, bali nataka nikuonyeshe jinsi gani shetani alikuwa amenipa nguvu na uweza mkubwa kuweza kumfata yule mkuu wa giza na kuweza kumtumikia kwa viwango vingine vya juu sana. Lakini bado Mungu wa mbinguni hakuweza kunyamaza wala kushindwa na kitu hichi ambacho alikuwa anakifanya, bali yeye ni mkuu zaidi ya mapepo, ni mkuu zaidi ya majini, ni mkuu zaidi ya uchawi, ni mkuu zaidi ya waganga wote. Yeye akaweza kuchukua kila kitu na akanipa kuwa huru kwa damu ya Yesu Kristo iliyoko pale msalabani. Sikiliza nikwambie, hii kazi niliingia mwenyewe tena kwa kuanza kusikia kuota zile ndoto kama nilivyoweza kusema kwenye shuhuda zangu mbalimbali. Kama unataka kupata shuhuda zangu zote kamili na ninavyoeleza mtiririko mkubwa tofauti nilivyoeleza pale Promova TV na nimeeleza sehemu zingine na labda nilivyoeleza pale Davistar Mata, njoo kwenye channel yetu inaitwa Pastor Maliti Ushuhuda, utakuta nimetiririka zaidi na nikiwa nafundisha na nikieleza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kumbuka huu ni ushuhuda, na ushuhuda unajenga, ushuhuda unaokoa, ushuhuda unatufundisha, ushuhuda unatusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kibuyu hiki kikawa na dawa. Kama nikiamua kutumia dawa hii kutoka kwenye hii tunguri ambayo ilikuwa ni ya agano, ambayo nilifanya agano hilo na nikaweka dawa mle ndani, zilikuwa na mavumba zilizochanganywa kwa vifaa mbalimbali, mfupa wa mzungu, mfupa wa albino, asali ya nyuki ndogo, asali ya nyuki mbichi, na kuweka kule mfupa au ulimi, ule ulimi wa kuku ukachanganywa mle, vikachanganywa mle, vikachanganywa, vikawekwa pamoja mle ndani. Na ile dawa mtu akija alikuwa akisema kwamba anahitaji kwenda kutapeli fedha ya mtu yote. Na kuja yule mtu namchanja kwenye kipaji cha uso, namchanja kwenye ulimi, natiririka mpaka kifuani na mpaka ile dawa. Na nuia anasema wewe sio tena dawa ya kawaida, wewe ni jini la mvuto. Utaenda kwa mtu fulani na utafanya 1 2 3. Kupitia hichi kibuyu mtu akiwa akija anahitaji sasa Kwenda kuzungumza katika kesi fulani au kwenda kutapeli mtu pia, namwambia azungumze maneno kwenye hichi kibuyu, na anaweza akapuliza mara tatu, na nikamwambia sasa nenda akafanya kile unachohitaji. Kibuyu hichi kilikuwa kimefunga agano, na hilo agano lilikuwa tayari ni pepo, ni jini liko mle. Ukikiona ni kibuyu, lakini hichi sio kibuyu cha kawaida. Watu wengi mmefanya maagano kama haya, na wengine mmefanya maagano, wengine walifanyiwa maagano wakapitishiwa vibuyu, wengine wakavilalia, wengine wakavishika, wakavizungumzia. Na wakati huu wengine mko kwenye magonjwa, wakati huu mko kwenye hali mbaya, hata kama ni fedha hazionekani. Wengine, kumbuka hili ni agano na ni pepo. Hili ni jini linalofanya kazi hii. Baada ya kufanya hivyo muda mfupi, kama ulifanyiwa agano hili kwenye kibuyu na ukawa labda upate pesa, lakini baadaye ile nguvu inapokwisha, kumbuka nguvu zote za giza, unapokula mlenda zinakufa, unapokula kwenye masufuria vinakufa, lakini tunaye Yesu Kristo. Ukimpata Kristo Yesu, yani kula chochote, Yesu Kristo afi. Kibaya, ogopa dhambi, dhambi inamuondoa Mungu kwenye maisha yako. Lakini fikiria kazi ya shetani. Hichi kibuyu ambacho kilikuwa kinakaa, kinawekwa dawa na kadhalika, kumchanja mtu ama kusemelea. Ukila tu mlenda, zile dawa zimekufa. Kimekufa, majini yale kuisha habari yake. Kila mlenda imekufa, ukinawa kwenye sufuria imekufa, ukila ugali kwenye sufuria yenye masizi imekufa. Ni heri kumpata Yesu kuliko kukaa kwenye maagano yasiyokuwa na maana, maagano yenye kuleta magonjwa, maagano yenye kuleta mauti. Kibuyu hichi nikakitumia sana kuleta magonjwa au kusababisha watu wengine kuzurika, wengine kupata mateso, sababu kilikuwa tayari kimewekwa ndani yake mavumba. Nakumbuka kilikuwa imechanganywa mfupa wa albino mzungu na vifupa vingine vingine na vizimba mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha hii tunguri, kufanya kazi kwa ajili ya kuwatibia watu ama kufanya mvuto ama kuogesha mikosi. Kumbuka unaoga, lakini unaoga binadamu wenzako. Na kwa ishara ya kishirikina ilikuwa inaaminika kwamba hiyo ni kazi nzuri ya kimungu, lakini kumbe si kazi nzuri, ulikuwa ni ushirikina na ni uchafu mbele za Mungu. Lakini nataka nikwambie, Mungu aliniokoa niliyekuwa ninafanya haya. Kwenye picha hizo unaona vitu mbalimbali, kuna vipembe, kuna vitu mbalimbali vimewekwa hapo juu na kuna mairizi mbalimbali. Irizi haiwezi kukulinda, wala agano lolote la tunguri haliwezi kukulinda, wala chochote haiwezi kukulinda, lakini Yesu Kristo aliyekufa msalabani akafufuka, yeye anaweza kukulinda. Yeye anaweza kukupa uzima milele. Irizi haiwezi kukupa uzima milele, bali Yesu anaweza kukupa uzima milele. Yesu peke yake anaweza kukupa uzima milele. Biblia inasema wazi, yule Simoni mchawi, yule Simoni mchawi katika Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 hadi ule wa 13, kwamba aliwashangaza watu wengi. Pamoja kuna miujiza mikubwa inaweza katokea ya kichawi, lakini bado Mungu ni mkuu. Mimi ambaye nilikuwa naenda, nimetembea makaburi, nimetembea na udongo wa kaburi 100 pamoja, nikaweka kwenye kibuyu hichi, nikatengeneza madawa mbalimbali, kutengeneza na asali. Asali sio mbaya, tunakula. Kuna watu wengine nataka niwajibu. Nimesema nikitumia thembe kwenda kuomba mizimu porini, nikienda kuipa nikichukua dawa. Lakini leo nataka nikwambie hata asali ni nzuri sana tunapoila, na hata wana wa Israeli Bwana aliahidi akawaambia, mtakapofika ile nchi ya Kanaani mtakula asali na maziwa. Ile nchi ilikuwa imejaa vitu vizuri. Asali ni nzuri, lakini matumizi, mpendwa wangu, nataka nikwambie wewe ambaye unasema kwamba kuna vitu fulani inaweza kuwa ni miliki ya shetani. Hakuna kitu ni miliki ya shetani, bali ukikifanya wewe kwa imani, tambua imani. Kabla hujamwamini Kristo ulikuwa na imani ya kishirikina, ilikuwa inaitwa imani isiyotokana na Mungu. Inapaswa upate imani ambaye inatoka kwa Mungu, inayokuja kufundisha roho wako ndani yako kupata imani ya kiungu. Ndio maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Maana kabla hujaokoka ulikuwa na imani, ulikuwa unaamini kwamba Mungu yupo, lakini ulikuwa una viwango vyako vya kuamini. Wengine mlikuwa naenda kwa waganga kienyeji, wengine mlikuwa mnafanya vitu vya ajabu na mko kwenye dini zenu ni wazinzi, ni wachawi, walogi, majambazi, matapeli, waganga chafu, mlikuwa mmewachafu. Lakini mlipopata neema, ile neema ukapata nuru ya kutambua alichokuwa nakifanya ni kibaya. Sasa ile iliyokufanya utambue ni kibaya haikuwa ile imani ya kwanza, bali ni imani iokoayo kutoka kwa Mungu, ile Mtume Paulo anayosema katika kitabu cha Warumi kwamba imani huja kwa imani huja kwa kusikia, tena kulisikia neno la Kristo. Ile imani iliyotoka kwa Mungu ndio iliyokuja kufundisha roho zetu kuyajua mabaya na kuyakimbia. Hivyo ndugu mpendwa mtazamaji wangu, kibuyu hicho kiwa kinatumika vibaya, inawezekana nikakisemea kwa ajili ya kumdhulumu mtu kama kumtapeli, na baadaye namtapeli kweli kweli, na baadaye nachukua dawa mle na mchanja, anaenda kutapeli watu na kutumia zile dawa namuosha mikosi, kwamba anasema tumemuosha mikosi, anatakaswa. Lakini nataka nikwambie, bado hayo hayakuweza kusimama. Kupitia kibuyu watu wengine mnaweka pombe, mnaweka maziwa, mnafunga maagano, mnanuia, mnaweka chini kwenye kona ya nyumba au mliweka kwenye vizingiti. Na wengi mmefanyiwa maagano kama haya, wengine mko kwenye magonjwa, wengine mko kwenye mateso, wengine mko kwenye laana za umaskini, wengine mko kwenye maagano ya uganga unaoendelea, wengine mko kwenye maagano ya kuwa wachawi, na kwa sababu mnatumia tunguri. Lakini kibuyu kilikuwa kina madhara yote, kilikuwa kawaida kabisa ukitumia kwa kuweka maji ama maziwa. Lakini mlipokigeuza matumizi yake, mmeingia kwenye matumizi mabaya kabisa. Mabaya kabisa ambayo yanaleta mauti. Unga wa sembe nilikuwa nautumia, lakini unga wa sembe tunakula ugali. Matumizi, najibu maswali ya watu wengine, mmekuwa mkipata shida. Matumizi gani? Imani gani umeitamka hapo? Lakini kama asali ikichukuliwa ikashukuriwa kwa jina la Yesu na kutakaswa na kushukuru Mungu, kula ni mali ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Wengine wanasema dhahabu ni mali ya shetani. Hakuna kilicho mali. Biblia inaainisha kusema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Sasa nataka nikwambie kwamba mpendo wangu, nimekuja tu kuweka jambo hili, nitaka kuonyesha kwamba uwezo niliokuwa nautumia agano kutumia hicho kibuyu. Watu wengi mmefunga maagano na wengine mmefunga maagano kwenye vibuyu, wengine mlifanyiwa madawa, mliogeshwa mkiwa na kibuyu. Kibuyu inaweza kuwa kilibeba agano baya, na katika manuizi kwa mganga kienyeji ama katika nyumba za mababu wa mila, hivyo mlifunga maagano ya kishirikina na ile miungu inaendelea kufanya kazi kwenye maisha yenu. Wengine mmeendelea kuwa mnaota ndoto mbaya za kuganga uganga. Kama nilivyoanza kuota zamani, nilikuwa namuota nyoka mkubwa dragon anaenda anatua ziwa Tanganyika linatikisika. Baada ya pale nikaanza kuota simba kwenye ndoto, simba mmoja nyuma mbili mbele, na ghafla mapepo walipoingia kwenye uganga walianza kupanda na kuanza kuagua na kuniambia wale wanatoka Kongo, na yule nyoka mkubwa wa kijani akasema yeye ni mzimu wa kwetu. Na kuja kudadisi sana, nyumbani kwetu ni watambikaji wa mizimu sana, wachinjaji wa damu sana na kumwaga damu sana. Na kumbuka nimetoka katika familia hiyo ya matambiko sana, na wanaamini sana tambiko, na ndio maana nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza kuokoa. Aliyeniokoa mimi niliyokuwa mganga mchawi, anaweza akaokoa na wewe ambaye ulifungwa kwenye agano bila kujua, na hilo agano linaleta mateso, na hilo agano linaleta magonjwa, na hilo agano limeleta shida. Hapo kwenye picha zetu unaona, kwenye video hii unaona kibuyu na unaona miti. Miti sio mibaya, lakini ukiitumia vibaya inaweza kugeuka. Kumbuka kwenye shuhuda zangu nimeeleza jinsi ya kugeuza vitu mbalimbali. Nilikuwa kugeuza magonjwa, kumletea mtu kifafa, kumsababishia mtu kifafa kupitia mdudu unamuona kwenye picha hapo. Na mapembe unayaona kama mapembe ni wanyama, tunaweza tukala nyama, lakini mapembe hayo nilishakwambia kuna pembe la makata alikuwa anakaa mlimani. Ni hatari sana mairizi kama hayo. Unaona mavumba kwenye hicho chombo, mavumba hayo, naona ndimu hizo. Ndimu ni nzuri kupikia nyama, lakini ndimu hizo zinageuza, zinatumika vibaya. Kamba za nguo, irizi hizo unazoziona inatumika vibaya katika manuizo. Hiyo chuma ni irizi ya chuma, unaona watu wamevaa, na ni mbaya sana, inaleta madhara makubwa. Inaweza kukufanya ukaugua magonjwa yasiyotambulikana sababu umeshajiungamanisha na hiyo madhabahu. Ukiwa unasikia neno hili na ushuhuda huu, nataka nikwambia kwamba yupo Mungu mwenye nguvu. Usiogope Freemason wala Illuminati. Yesu Kristo ni mkuu sana, ni Mungu mwenye uweza. Yesu aliniokoa, ninahubiri injili ya Yesu Kristo kimataifa na kimataifa, kitaifa na kimataifa. Na Yesu amekuwa Bwana akiwaokoa watu wengi, hata mataifa mengine. Nimepigiwa simu kutoka mataifa mbalimbali akiwaokoa watu wengi. Nimesema ya kwamba yawezekana uko kanisani bado una hofu, yawezekana bado hujaamini na uko na vitu vyako mbalimbali, unasema nitawezaje kuviacha hivi vitu? Nataka nikwambie Yesu anaweza. Hakuna uchawi, hakuna mizimu, hakuna mairizi yanayoshindwa kuteketea. Jini la makata kule mlimani liliteketea kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi niliamini mchungaji aliponihubiria na nikaamini. Vile vile na wewe unanisikia, unaweza ukaamini na Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 3 mstari wake 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Yawezekana sasa unanisikiliza, yawezekana sasa unatazama katika channel yetu, unasikiliza katika ujumbe huu. Nataka nikwambie wengine mmekalia viti na wengine mmekalia vibuyu na wengine mliogeshwa kupitia vibuyu na mko kwenye magano ya magonjwa, wengine ni magano ya mateso na umaskini na hali ya kupandisha mizimu kila siku. Lakini bado Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Nataka niombe na wewe ikiwa hapo ulipo sahihi, nasema kwamba nataka nimwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uko tayari kuyatoa maisha yako kwake Kristo. Hauwezi kushinda vita hii pasipokuwa na Kristo kwenye maisha yako. Wengi mmesikiliza shuhuda zangu, nimesema ya kwamba kama umemwamini Kristo lazima uwe jasiri, uwe jasiri kama simba. Nataka niombe na wewe ukiwa unasema sasa nahitaji Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, sema: E Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, Ninatubu leo dhambi zangu zote. E Yesu, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike sasa kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ukiwa hivyo hivyo, amini kwamba umeokoka. Na sasa nataka niachilie maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante kwa ajili ya mtoto wako huyu wa kike na wa kiume ambaye Bwana amesikia sasa na ameamini. Nami Bwana nasimama kinyume na kila mpango wa adui, kila walioingizwa kwenye magano, hutumia kibuyu, huogeshwa madawa ama kuvishwa ama kulalishwa ama kutamkiwa au kunenewa, kwa jina la Yesu Kristo na vunja hilo agano lililofanyika kwa njia ya kibuyu, na livunja kwa jina la Yesu Kristo. Kila mzimu ulioshikilia kibuyu hicho, kwa jina la Yesu na vunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, na vunja na kuharibu, nateketeza kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo. Nami namuondoa mtoto wako huyu Bwana aliyokiri na kuamini, namuondoa kwenye maagano hayo, namuondoa kwenye mauti ya kwenda jehanamu, namuondoa kwenye mauti ya magonjwa, namuondoa kwenye mauti ya kuonelewa na umaskini na roho za mateso, kwa jina la Yesu. Nami natamka uzima, napanda amani. Roho Mtakatifu mwatamie, mpe nguvu na afya, mpe nguvu na afya, azidi kusonga mbele akikujua wewe Baba wa mbinguni na kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninamtoa katika uganga, namtoa katika uchawi, namtoa katika agano walilomuingiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninamuondoa huko kwa jina la Yesu Kristo, ninamuondoa huko kwa damu ya Yesu Kristo, ninamuondoa huko, ninamtenga na kila nguvu, namtenga na kila uharibifu, kama neno lako linavyosema, e Bwana, toka Kolosai sura ya 1 mstari wa 13, neno lako linasema ya kwamba Baba ulituokoa tena ukatuhamisha, ukatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Nami ninamhamisha mtoto wako huyu wa kike na wa kiume aliyofungiwa agano na mababu pasipo kujua, na ameingia kwenye mateso, ameingia kwenye magonjwa, ameingia kwenye kuonelewa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako na wakabidhi mikononi mwako, na tamka uzima, na tamka afya, na tamka nguvu katika jina la Yesu, amen. Ukiwa unafuata katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, ninakualika kabisa, kama unapenda na umefurahiwa na kupendezwa na vipindi vyetu na unataka kuchangia sadaka yako kwa ajili ya kuendeleza vipindi hivi, tambua vipindi hivi vinatumwa YouTube kwa njia ya fedha na vinahitaji ni gharama. Unataka kuchangia kuhubiri Injili au kuendeleza kazi ya Mungu iendelee hapa ulimwenguni pote, iweze kuwafikia watu wengi, basi unaweza ukachangia kwa M-Pesa namba. M-Pesa namba unaanza na alama ya kujumlisha na unaandika 255 762 777 370. Na kama unataka namba yetu ya WhatsApp namba kwa maombi na maombezi na ushauri, unataka kuchoma vitu ambavyo vinakusumbua, yawezekana vinakusumbua, unataka kuvichoma na umeona haupati mtu wa kusaidia, unaweza kupiga namba hii, labda kwa alama unaanza kwa namba ya WhatsApp kwa nchi ya nje, au kwa nje ya taifa la Tanzania, kwenye mataifa mengine, ama uko Tanzania, lakini unaweza kuanza kwa namba hii hii. Anza kwa alama ya kujumlisha namba hii ya WhatsApp namba na namba ya mchungaji Pastor Leonard Dionis Maliti. Unaanza kwa alama ya kujumlisha, kisha andika 255 623 566 520. Namba hizi zote tutaziweka juu ya title zetu hapo juu, utaziona kiurahisi kabisa na utaweza kutufata kwa maombi na maombezi masaa 24. Kwa ushauri nitakuombea bure kabisa kwa jina la Yesu na utaponywa. Yesu aliniokoa, nilikuwa mtu mbaya sifai, aliniokoa kutoka vifungo vya uganga kienyeji. Ni mimi ni yule yule ninaotokea mkoa wa Katavi, mkoa mpya wa Katavi, Mwese Katavi, Mwese Katavi. Natokea kijiji kimoja kinaitwa Mwese mkoani Katavi, mkoa mpya ama zamani ni Mpanda. Wengi walikuwa wananijua kwa jina la Kadogo au Malinga. Hapa Morogoro ni Malinga, pale Katavi wengi wamezoea kuniita Kadogo. Mungu akubariki sana, akupe neema. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare ili watu wengine waweze kusikiliza shuhuda zetu. Ni sasa hivi ni mhubiri wa Injili. Ukitaka kunialika unaweza kunialika kwa namba hizo hizo. Na hubiri Injili ya Yesu Kristo ya kuleta ukombozi kwenye maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe neema ya kutosha, akupe afya, akupe nguvu, akupe kustahimili, akupe ushindi. Usiogope, Yesu anaweza, Yesu ni mshindi, Yesu ni Bwana. Alikufa msalabani na akafufuka. Yeye ni mshindi daima.
Usiogope ukiwa na Yesu, usiogope Freemason wala Illuminati wala nguvu za giza wala majini wala lile pembe uliolichukua kwa mganga fulani wala kile ulichokichukua sehemu fulani, kwamba unasema nakiteketezaje sasa. Yesu anaweza kuteketeza kila kitu. Yesu aliniokoa. Yesu ni Bwana. Karibu, tuko Tanzania, Morogoro, Lukobe, Morogoro, Tanzania tunapatikana. Na wakaribisha wote katika ibada zetu za kila siku hapa kwetu Tanzania, Morogoro, Lukobe. Kama unakuja huko Morogoro au huko Tanzania, karibu sana na Mungu wa mbinguni atakubariki.